Unajifunika vizuri sana na duvet, unasikia hiyo joto na unafurahia. Unasahau ya kwamba kuna mmoja ako nje ananyeshewa na mvua na hana msaidizi. Praise the name of the living God. Unafikiria huyu anangoja nani? Anangoja wewe utumiwe na Mungu na ili uweze kumuokoa. Praise the name of the living God. Kwa hivyo as church let us come out of our comfort zone na tujue ya kwamba we have to know the need of the world. Praise the name of the living God. We are the solution of the world. Ni sisi ambao tuko na suluhisho ya hii dunia. Yale yote unaonanga ikipita, ikipita ama ikiendelea katika dunia na unasikia ya kwamba haikufurahishi, imengoja wewe uweze kuchukua hatua ya imani na uweze kutafuta suluhisho. Bwana asifiwe. Jambo lingine nilikuwa naona ya kwamba huwa inasaidia mtu kufunguka macho ni kuenda katika children's home. Praise the name of the living God. I had that season, nilikuwa naenda, tulikuwa na kikundi kikubwa na kuna mambo mingi sana niliweza kusoma ama kujua inayoendelea katika hii ulimwengu, na singejua kama singeenda mahali pale. Bwana asifiwe. Nikaweza kujua ya kwamba hawa watu nasikianga wakiitwa mayatima, kuna yale wanayoyapitia. Tunasemanga tu kama it's just a simple word kusema yatima, kusema an orphan, tunasikia tu ni kama jambo la kawaida tu hivyo. Tunasema hivyo na tunaendelea na maisha yetu, tunaendelea kufurahia maisha, tunasahau ya kwamba we have to know the depth of the pain. Praise the name of the living God. We have to know the depth of the pain that these children are passing through. We have to know the depth of the pain for someone who is sleeping in hunger and there is nobody to check up. Praise the name of the living God. Wakati tulikuwa tunaenda pale, tulikuwa hata wakati mwingine tunapata hawa watoto hawana chakula. Bwana asifiwe. Hawa watoto hawana kitu ya kukula. Tulikuwa wakati mwingine tunaenda tunaambiwa ya kwamba from yesterday these children have not eaten anything. They have slept hungry. Bwana asifiwe. Na kama hatukuenda ingekuwa namna gani? Bwana asifiwe. Kwa hivyo venye tulikuwa tunaenda, pengine tulikuwa na something ya kuwashikilia for the time being. Tulikuwa tunaenda na tulikuwa Mungu ametusaidia, kuna kitu ama pia kuna jambo tunaweza tukaongea na wale watoto na wakaweza kupata nguvu ya kuweza kuendelea. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tulikuwa hata tunapata watoto wadogo sana, watoto wachanga, even tulikuwa tunapata watoto wa mwaka mmoja, miezi 6. In fact kuna wakati tulienda na tukapata wengine walikuwa wa mawiki, hawakuwa wamefikisha mwezi. Just imagine, just like that infant, hako katoto kwenye kamechukuliwa kamepelekwa mahali pale, hakana mwangalizi, hakana mtu wa kukatekea care, hakana mtu wa kukaangalia. Hao watu walikuwa wananifungua mawazo yangu na ninajua ya kwamba I will not relax, sitaweza kutosheleka. I have to keep thinking about this thing which is going on. Praise the name of the living God. Mtoto kama huyo anahitaji pampers, anahitaji ile maziwa inaitwa nan. Tulikuwa tunaenda na hizo maziwa huko na hao watoto wanaweza kusaidika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo niliona umuhimu wa